Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye akaunti zetu za Maajabu 18, tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali za majina zinazohusu maisha yetu kwa ujumla. Tumekuwa pia tukitoa namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Na sisi kama Maajabu tuna vitu vingi sana, na watu mtastaajabu, sisi hatusomi Qurani katika elimu kama mashairi. Na hili ndio jambo kubwa sana ambalo linapelekea watu kukata tamaa na kuingia kwenye njia ambazo ni za shetani, ama kuingia njia ambazo hazina manufaa, ama kwenda katika njia ambayo watu hawaoni mafanikio. Ni kwa sababu njia ambazo zinazotumika sio njia ambazo alizoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunakuja kukuelekeza na kukufundisha njia ambayo ukimuomba Mwenyezi Mungu, iwe ni kazini, iwe ni familia, iwe ni kwenye jamii, iwe ni sehemu ambayo kuna vibaka, iwe ni sehemu ambayo kuna wezi, iwe ni sehemu ambayo kuna uadui wa aina yoyote, na hautofanikiwa kwa 100%. Sisi Maajabu 18 tunawaeleza vitu ambavyo vina uhakika 100%. Na hapo ndipo ambapo Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanalingana wanaojua na wasiojua? Kuna watu mpaka leo hawatuelewi Maajabu 18. Sisi hatufanyi vitu vinavyofikirika, hapana, tunafanya vitu ambavyo viko wazi. Yaani tunakufundisha kitu ambacho unakitumia, kesho unapiga simu, shekhe bwana, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Haya ndiyo ambayo tunakuja kuwapa Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Tunatoa elimu ambayo ina manufaa kwa watu wenzetu ambao sio Waislamu. Kwenye kitabu chao kwa maana ya Biblia, Mwenyezi Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na leo tunakuja kukupeni maarifa ya kujilinda na shari za binadamu na majini, ambayo itakupa sasa namna gani ya kuweza kumwomba Mungu katika njia sahihi, njia ambayo sio mashairi, njia ambayo amri yake ni kuwa na ikawa, njia ambayo haina kona kona. Hautoamini, ni kitu ambacho kila siku unakisoma, lakini katika mfumo wa mashairi. Leo tunakupa reality. Kwa leo tuishie hapo. Tufuatilie kwenye video ya pili. Subscribe hapo uwe wa kwanza kuweza kuona kile ambacho tunakuja kukufundisha. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.